Mwenzetu ambaye ni anaitwa dada mkubwa ndio wa Almarasifati Nabawiya ya Tandale Temeke Tandika. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe makosa yake, amjalie safari njema na amjalie kabri lake liwe ni raudha min riyadil janna. Na Allah tunamuomba asitufitinishe baada ya yeye kuondoka. Tunaendelea na uradi wetu. Kwa hiyo kila mtu kwa nia yake, kwa haja yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikiwa leo ni siku ya Alhamis ya tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2025, tumepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha dada yetu Zuena Juma kutokea Swifatun Nabawiyatul Karim kutokea pale jijini Dar es Salaam, ambapo kimetokea leo siku ya Alhamis asubuhi katika hospitali ya Temeke. Kwa hakika sisi ni wa Allah na kwake tutarejea. Allahumma ghfir laha warhamha waskuna fil janna. Na baada ya kusikia taarifa hiyo, sisi Khalid bin Walid ama jumuiya Almadrasatu Khalid bin Walid, basi tumeandaa dua maalum kwa ajili ya kuombea marehemu wote, lakini lengo la mahususi ya dua ya siku ya leo basi ni kumwombea ndugu yetu ama dada yetu ambaye ametangulia siku ya leo.
Allahu al-aliyyul azim ta'ala wa balagha rasuluhu an-nabiyyul karim.
Amin.
Alayhi minna wa minkum afdalus salati wa azka at-tahiyyatu wat-taslim.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram.
Amin.
Allahumma inna tubna ilayka wa nadimna ya wahhab.
Amin.
Allahumma ighfir lana wa tub alayna ya tawwab.
Amin.
Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa liwalidihim warhamhum kama rabbawna sighara.
Amin.
Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jilaa humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kaffaratan li sayyi'atina زيادة في أعمالنا وأعمالنا وبركة في أرزاقنا. نور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا فهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك واجعله حجة لنا
لا حجة علينا يا رب العالمين.
اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم اللهم مغفرتك
الراحمين. أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا.
اللهم مغفرتك
أوسع من ذنوبنا ورحمتك
اللهم مغفرتك
أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا.
اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم إنا نعوذ بك
أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه.
اللهم إنا نعوذ بك
أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه.
يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله.
Na hapa nao viongozi kutokea Khalid bin Walid wana haya ya kusema.
Hakika ni jambo zito, hakuna anayepokea msiba ikawa ni furaha kwake. Kila mtu msiba ni msiba, na tumeambiwa mtu anapopata msiba tunatakiwa tufanyeje au tusemeje? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenzetu kwa hakika tulimpenda sana, lakini Allah kamhitaji, wakati wake umefika, tunatakiwa tumuombe dua ili na sisi tukiondoka tupate kuombewa dua. Lakini msiba ni mzito, tena mzito sana. Kama wenzetu Swifa wanavyougulika na wanavolia, basi na sisi tunalia zaidi. Mimi kama mwenyekiti wa Khalid bin Walid nawapa pole sana, wasiingie huzuni sana. Kubwa lilobakia ni kumwombea dua.
Ili Allah ampe wepesi wa safari yake, kwa sababu dua ndo sababu ya kubadilisha kadari, na dua sasa hivi ndo sadaka iliyobakia kwake. Kwa hiyo wale waladu swaliha sio lazima iwe mwana, sisi ndugu pia tunaingia katika kundi hilo. Kwa hiyo tunawaombea dua wawe na subra katika kipindi hichi kizito, wawe na uvumilivu wa kutosha, kwani kwa hakika Mungu akitoa basi kuna bora mwingine anakuja. Kwa hiyo Allah awape subra na awape kila la kheri katika kipindi hichi na uvumilivu mkubwa.
Kwanza tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba ni wetu, midamu ndugu zetu. Kwanza ni ndugu zetu katika imani, Almadrasatu Swifatu Nabii Alkarima Dar es Salaam. Lakini msiba huu umetufika kwa sababu sisi ni wenzetu sana Swifatu Nabii Alkarima. Kwa hiyo msiba tunaupokea na tunawapa pole sana ndugu zetu wa Swifatu Nabii Alkarima katika kipindi hichi kigumu, na sina la ziada la kusema isipokuwa kwamba tuwape pole ndugu zetu wa Swifatu Nabii Alkarima. Sisi kama Khalid bin Walid tumeupokea msiba huu na inshallah tutakuwa pamoja katika mazishi mpaka katika hatua zote za kumalizia jambo hili. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti mstaafu natoa pole kwanza kwa Swifatu Nabii Alkarima, lakini na kwa Waislamu wote kwa jumla. Huyu ni ndugu yetu, inshallah Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Sasa hivi kilichobakia hakuna chengine zaidi ni kumtakia dua, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake yale aliyoyafanya ya dhahiri na shahiri, amjalie peponi, amweke katika mahali pema peponi. Lakini hakuna chengine sasa hivi cha kukitizama. Kwa hiyo leo yeye, kesho sisi, hatuwezi kujua hatima zetu kutoka hivi sasa hivi.
Taarifa ni ya kushtusha kidogo, hasa ukizingatia sikupata taarifa yoyote kwamba alikuwa anaumwa au alikuwa na changamoto nyingine yoyote ile. Kwa hiyo ni taarifa ya kushtusha, ni mtu ambaye tumemzoea, kipenzi chetu sisi wenyewe tulikuwa tunampenda. Msiba ukitokezea tena unakuwa huna kauli nyingi za kusema, lakini taarifa ni ya kushtusha. Kilichobaki kwetu tunamwombea dua, Allah amjalie inshallah, amjalie inshallah akae mahali pema na inshallah apate utulivu wa huko anakokwenda, pepo iwe ndio mafikio yake inshallah. Na saa zangu kwa wanasifa, tufanye subra, msiba ni wa kwetu sote, na katika kipindi hichi ni kipindi cha kuungana, kushikamana, kufanya subra, kuhakikisha kwamba tuna mstiri ndugu yetu na kuwa pamoja na wafiwa, tuwe nao karibu, kwa sababu licha kwamba sisi tumefiliwa, lakini na wao wamefiliwa. Kwa hiyo tushikamane kwa pamoja.
Kwa hakika jambo la msiba ni jambo kubwa na ni jambo la kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama mwenyewe alivyotangulia kusema, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kwa hiyo ni wajibu wetu, kwa sababu kila kilichokuwepo ndani ya ulimwengu huu basi kitaondoka, chochote kile. Kwa hiyo tumepokea kwa masikitiko makubwa, lakini pia ni pale pale kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Lakini ni msiba mzito ambao uliwakuta wenzetu. Tunawaombea dua kwa Allah awajalie subra katika kipindi hiki kigumu ambacho wanachokipitia. Albaqa'u lillah, Allah ndo atakayebakia katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kikubwa wawe na subra, wawe na subra, na kikubwa kitakachomsaidia marehemu kwa sasa hivi ni dua zetu. Kwa hiyo kikubwa, japo kuwa tuna majonzi, tuna huzuni, lakini majonzi yetu na huzuni yetu kila tukimkumbuka basi tuwe tunamwombea dua ili Allah aweze kumsamehe makosa yake na amuingize katika janna Firdausi. Na sisi tuliobakia sote ikifika muda wa kufa kwetu, basi Allah atukhitimishe na kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Tumepata msiba, ni msiba ambao kwa kweli kwa watu wote wanavyuoni na wanaoitambua Swifa, basi msiba huu guarantee itakuwa imewauma kwa kiasi fulani. Kikubwa tunatoa pole kwa familia ya Zuena Juma na vile vile tunawapa pole Swifa kwa kipindi kama hichi, wapo katika wakati mgumu, lakini ndio mipango ya Mwenyezi Mungu, kila analolipanga sisi hatuwezi kulipangua. Kikubwa tu kuombea dua Mwenyezi Mungu amsame makosa yake na familia yake, wapo katika wakati mgumu, waugue pole. Kama jumuiya tunatoa salamu zetu, tunawapa pole wanaswifa na familia ya Zuena Juma. Sina zaidi la hilo. Mwenyezi Mungu amsame makosa yake, amlaze pahala pema. Leo yeye katangulia na kesho na sisi atujalie kauli thabiti. Na Mungu amsame makosa yake kama kakirana na mtu na wanavyuoni vyote watakaoona hichi kitu kwa msiba huu wa Swifa, kwa sababu Swifa ni chuo kikubwa na vyuo vitofauti, tuhudhurie katika msiba wake wakati Dar es Salaam, vyuo vya Bongo viko wanaojuana na Swifa, tushirikiane kwa pamoja kwenda kumstiri mwanavyuoni mwenzetu, tuseke competition ya aina yoyote.
Kadhalika na madada kutokea Khalid, basi na wao walikuwa na mengi ya kusema baada ya kuguswa na msiba huu ambao umetukumba siku hii ya leo.
Kwa kweli habari ya msiba nimeipokea kwa masikitiko makubwa sana. Tumeipokea kwa masikitiko makubwa sana wana Khalid bin Walid. Inshallah tunawaomba wenzetu wawe na utulivu na inshallah Allah atawapa subra kwa kipindi hichi cha msiba inshallah.
Kiukweli taarifa ile imenisikitisha kwa sababu kwanza kifo ni jambo ambalo halipangwi na kila mtu hawezi kusema nilitegemea wala nilikuwa. Lakini kwa sababu ni mipango ya Mungu, hatuna jinsi, hatukatai, ni kazi ya Mungu. Lakini tumeumia sana sisi kama wanajumuiya, lakini tuko pamoja katika kuumia katika msiba huu, sisi pamoja na watu wa Swifa, na tuko pamoja katika maumivu haya, pamoja katika kipindi hichi kigumu. Allah atawajalia, atawapa subra, watie nguvu, na Mungu atawapa mwenye heri na wao.
Nimeupokea kwa masikitiko makubwa na huzuni. Yaani ndugu yao wao ni kama ndugu yetu sie, kutokana na ushirikiano wetu na mahusiano yetu na mapenzi yetu. Huu msiba si wa Swifa peke yao, huu msiba ni wetu sote wana Khalid. Tunawapa pole ndugu zetu na tuko pamoja katika msiba huu. Naomba tu Mwenyezi Mungu awape subra. Hii safari ni yetu sote, si ya mtu mmoja. Kila mtu itamfika. Mauti ni kama gilasi. Kwa hiyo kila Muislamu awe Muislamu awe vipi, lakini ajue tu kama hii siku itafika. Kwa hiyo naomba wawe na subra inshallah.
Msiba ni mzito, tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana kama wanafunzi wa Khalid bin Walid, ama kwa Waislamu pia tumeupokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu ni mwenzetu, ni dada yetu pia, na tulikuwa tunampenda, lakini Mungu ampenda zaidi. Nachowaambia wanaswifa tuwe na ustahimilivu katika kipindi hichi kigumu tulichokuwa tunacho. Muhimu ni dua, na kwa uwezo wake Allah ampe safari njema, mbele yeye, nyuma tupo sisi.
Na hayo ndiyo ambayo tumeyasikia kutoka kwa watu ambao wameguswa na msiba huu, na baada ya kumaliza dua hii katika darasa hili la Khalid bin Walid, ikiwa leo ni siku ya Alhamis, na niwakumbushe kwamba siku ya kesho ya Ijumaa basi maziko yatakuwa pale Magomeni Popo Bawa, ambapo ni nyumbani kwa marehemu baada ya swalatul Jumaa. Basi sote tutakutana pale jijini Dar es Salaam kwenda kumsindikiza dada yetu katika safari yake ya mwisho. Kwa hakika sisi ni wa Allah na kwake tutarejea. Niutakie kila la kheri, lakini poleni sana wana familia, wana Swifatun Nabawia na wapenzi wote ambao wameguswa na msiba huu mkubwa ambao umewatokea ndugu zetu. Kwa hakika Swifa wameondokewa, lakini kila nafsi itaonja umauti. Basi hizi ni kadari za Allah, tunatakiwa tumwombee dua kwa hii safari ambayo ameipata. Sisi muda wetu utafika, basi tunapaswa kujiandaa kuweza kuhakikisha tunapata safari nyepesi. Ulikuwa nami Ibrahim Kebebul kutokea KHD mwanzo hadi mwisho. Asante kwa kutuangalia, lakini kama bado huja subscribe, basi endelea kusubscribe na turn on notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zetu zote.